Sisi wanachama tunapinga katiba ya toleo la 2016 ambalo wanachama mpaka sasa hivi hawana. Hii sisi tumeipata kwenye mitandao. Kuna mjumbe mmoja alirusha kwenye mtandao ile katiba. Kwa hiyo hata wanachama katiba hii hawana. Kwa hiyo tunaipinga rasimu ya 2016 na tunamlaumu msajili, ofisi ya msajili wa vilabu ameidhinisha katiba ambayo iliyogushiwa, na tulishamlalamikia mara chungu mzima kwa barua na kwa ana kwa ana, lakini bado akagushi katiba ambayo ni batili. Kwa hiyo katiba hiyo inaendeleza kutumika hovyo na inapitisha mambo hovyo. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba viongozi wa wanachama wa Simba wanataka itambulike katiba 2014 kuwa hii ni halali. Katiba 2016 toleo la 16 ambalo sasa hivi wanataka, wameitana Jumapili watoe tena toleo la 18, hilo ndio tunasema ni batili, sio hai. Ndio ujumbe wa kupeleka, kwa sababu limepitishwa kwa njia zisizo halali zenye harufu ya rushwa. Mimi nimeshakataa katiba isiyo halali. Sasa mkutano nitautambua vipi? Hii katiba iliyogushiwa ambayo ndio inatoa maelekezo ya mkutano wa Jumapili, hii tumeipinga na tumeshaandika kwa mwanasheria. Hii ndio tunaipinga, sio halali. Katiba yetu tunaitambua ni hapa 2014. Na hii imekosa nguvu ya kisheria kwa sababu nini? Ilipofanyia marekebisho hakutushirikisha wanachama ambao tuna haki ya kunani ya kurekebisha katiba. Ibara ya 27 inasema katiba ya Simba itarekebishwa na wanachama wa Simba. Sasa wao wamejifungia ndani na wanasheria wao, maana kuna wanasheria wa Senene, kuna wanasheria wa Dagaa, kuna wanasheria wa Utumbo. Basi Simba leo wanazoazoa tu. Wamejifungia ndani, wametengeneza hii katiba wakapeleka kwa msajili. Na msajili tulimwalati, bwana, usije ukaigonga katiba hii, sisi hatuijui, hatujaletewa. Na msajili anajua sheria, lakini kwa makusudi kaigonga. Kwa hiyo tunasema katiba hii si halali. Kwa maana hiyo basi tena kwamba hakuna mkutano utakaokuwa halali, na maamuzi yote yaliyoamriwa kupitia katiba hii ni batili.